Naam. Nakusalimu popote ulipo. Bwana Yesu apewe sifa. Asubuhi ya leo ningependa tufundishane kitu ama tukumbushane kitu kuhusu haya maneno ambayo yamejaa vinywani mwa watu ya kwamba hakuna dhambi ndogo wala kubwa. Kwa nini hakuna dhambi ndogo wala kubwa? Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa kweli hakuna dhambi ndogo wala kubwa. Aliyetusi, aliyeua, wote wamefanya dhambi na wote hukumu yao ipo pale pale. Bwana Yesu apewe sifa sana. Aliye danganya, aliyetusi, aliyeua, aliye najisi, wote sehemu yao ni moja. Bwana Yesu apewe sifa. Na hakuna dhambi ndogo wala kubwa. Lakini ni kwa nini hakuna dhambi ndogo wala kubwa? Kwa sababu unapoangalia pia katika akili zako timamu, ama unapoangalia kutumia macho yako tu, ama unapofikiria, utaona ya kwamba kutusi ni jambo dogo sana. Kutusi ni jambo dogo sana, kudanganya ni jambo dogo sana, zaidi ya kuua. Kuua ni jambo kubwa sana, kwa sababu umemkatishia mtu maisha yake. Lakini iweje waseme ya kwamba dhambi zote sawa? Bwana Yesu apewe sifa. Iweje waseme ya kwamba dhambi zote sawa? Kwanza ningependa tuweze kusoma kwanza Biblia tuone kweli dhambi zote sawa au sio sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Tusome katika Yakobo. Tutasoma katika waraka ule wa Yakobo. Yakobo mlango wake ni wa pili, tutasoma mstari wa 10. Yakobo 2 mstari wake wa 10 unasema ya kwamba maana mtu awaye yote atakayeishika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu awaye yote, mtu ambaye ni mwenye haki, mtu ambaye ni mcha Mungu, aliyeshika sheria zote, anapokuwa amejikwaa katika moja, yeye ameanguka juu ya yote, ama amekosa juu ya yote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yeye ambaye ni mtakatifu, yeye ambaye anahubiri Injili, yeye ambaye anafundisha, yeye ambaye anafanya deliverance, atakapokuwa ameshika sheria zote, akijikwaa kwa moja ama akikosa kwa moja, amekosa kwa zote. Hivyo ndivyo maandiko yanavyotuambia. Lakini je, ni kwa nini? Haleluya! Ni kwa nini? Sababu ipo ambayo inafanya dhambi zote ziwe sawa. Sababu ni gani? Kwanza ningependa tumalizie mstari wa 11 katika Yakobo 2. Mstari wake wa 11 unasema ya kwamba kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue. Basi ijapokuwa haukuzini lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Bwana Yesu apewe sifa. Aliyesema usizini ndiye aliyesema usiue. Ni sawa na kusema ya kwamba aliyesema usiue ndiye aliyesema usidanganye. Kwa hivyo utakapokosa kuua lakini umedanganya, wewe umefanya dhambi na umekosa katika dhambi zote. Bwana Yesu apewe sifa. Atakapokuwa anahukumiwa aliyeua, nawe pia uliyedanganya utakuwa unahukumiwa. Bwana Yesu apewe sifa sana, wapendwa. Basi kuna jambo moja ambalo linasababisha haya yote yawe sawa. Haleluya! Jambo hili ni utii ama kutii. Kutii, mtu pale anapokosa kutii, Yeye anakuwa mvunjifu wa sheria. Na kutii, tunaona ya kwamba katika dhambi ya kila aina, unapofanya dhambi yoyote, basi ujue ya kwamba umekosa kumtii aliyeweka, kwa sababu dhambi ni uvunjifu wa sheria. Bwana Yesu apewe sifa. Kufanya dhambi ni kuvunja sheria. Basi hakuna mtu atakayevunja sheria kabla ya kutotii aliyeweka sheria. Kwa hivyo unapokosa kumtii aliyeweka sheria, lazima utavunja sheria yake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Katika kile kitabu cha Yohana wa kwanza mlango wake ni wa 4 mstari wa 3 kama sijakosea, maandiko yanatuzungumzia kwamba mstari wa 3, mlango wa 3 mstari wa 4, maandiko yanasema ya kwamba dhambi ni uasi. Uasi ni pale unapofanya kitu ambacho kilikatazwa, kitu ambacho kilikatazwa. Katika Tito tunaambiwa ya kwamba, tunakumbushwa ya kwamba tuwe watu wa kutii mamlaka yaliyowekwa. Bwana Yesu apewe sifa. Utakaposoma pale katika Tito mlango wake ni wa 2. Soma Tito mlango wake wa 2 pale, maandiko yanatuambia kwamba Tito mlango wake ni wa 3 mstari wa 1 hadi 2. Maandiko yanatuambia ya kwamba tukumbushane kutii mamlaka yaliyowekwa na kuheshimu mamlaka yaliyowekwa. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tunapokuwa tunatii mamlaka hatuwezi tukavunja sheria. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapokuwa tunatii mamlaka hatuwezi tukavunja sheria. Lakini pale tutakapokuwa tunapokuwa tunakosa kutii mamlaka iliyowekwa, pale tutajikuta tumefanya dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Adamu na Hawa walikuwa ni watu wa kwanza wa kufanya dhambi. Dhambi walioifanya ilisababishwa na kutotii, kwa sababu walifika mahali wakamtii shetani, maneno ya shetani wakayafata, wakayaacha maneno ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Pale walipoacha maneno ya Mungu wakaingia kwa maneno ya shetani, maana yake walikosa kumtii Mungu. Dhambi yoyote ambayo utaifanya, kama utafanya kuua, maana yake ni kwamba alikataza kuua. Huyo aliyekataza kuua umekosa kumtii, ndiposa ukaua. Alikataza kuzini, wewe unapokuwa unazini umekosa kumtii yeye ambaye alisema usizini. Alisema ya kwamba tusidanganye, tusiwe waongo. Unapokuwa muongo umekosa kumtii yeye ambaye alifanya nini? Alisema tusidanganye. Kwa hivyo ndugu yangu, ujue ya kwamba pale tu wewe unapokuwa umefanya dhambi yoyote ile, umekosa kutii yeye aliyekataza ama aliyesema usifanye hicho kitu. Na ndio maana wanapoangalia neno kutii, wanaunganisha haya maneno yote, yeye atakayefanya kile kilichokatazwa amekosa kutii. Kiwe ni kuua, kiwe ni kuzini, kiwe ni kudanganya, ulevi, uasherati, yote utakapofanya hata moja, uko miongoni mwa yule aliyekosa kufanya yote. Utafananishwa na yule aliyekosa kufanya yote. Kwa sababu gani ufananishwe naye? Kwa sababu yule aliyekosa kufanya yote alikosa kutii, na wewe pia umekosa kutii, ndiposa ukafanya hata hilo moja. Maana kutii, hakuna kutii kidogo ama kutii sana. Kama hujatii haujatii, kama umetii umetii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Dhambi zote, amri zote 10 ambazo ziko katika kile kitabu cha Kutoka mlango wake ni 20. Hizo amri zote unapoziangalia ni kwamba yeyote atakayefanya kinyume cha hiyo amekosa kumtii Mungu. Ametuambia kwamba tuwaheshimu wazazi wetu. Na katika kitabu kile cha Wakolosai 3:20, Paulo anawaambia watoto ya kwamba watoto watiini wazazi wenu. Pale unapokosa kumtii mzazi, umevunja sheria. Haujavunjia mzazi sheria, umevunja sheria ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Yesu Kristo alitii. Unaposoma pale katika Luka 2:51, Yesu Kristo alitii. Bwana Yesu apewe sifa.
Vijana wanaambiwa waweze kutii wazazi wao ama wazee wao katika Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini pia wake wanaambiwa watii katika kile kitabu cha Petro wa kwanza mlango wake wa 3 mstari wa 1, watii waume zao. Kwa hivyo ndugu yangu, pale unapokuwa unatenda dhambi, maana yake ni kwamba umekosa kutii. Bwana Yesu asifiwe sana. Barikiwa sana na Mungu akutende mema. Naamini ya kwamba utatii.